Habari yako mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba mzima buheri wa afya. Naam, jioni ya leo nakuletea kipindi kizuri kabisa ambacho kinaitwa Jifunze Kuachilia. Naam, kama ambavyo tunaweza tukaona maji yanapokuwa yanapita na mwisho wa siku yanaenda kule mbali kabisa. Jambo la msingi tunaweza tukajifunza kupitia haya maji yanayotiririka katika kajito kadogo kabisa haka, kwamba kwenye maisha tunakutana na watu ambao wanatuchanganya, tunakutana na watu ambao ni wanaharibu malengo yetu, wanaharibu taswira yetu ya maisha. Pia tunakutana na watu ambao wana roho mbaya, hawatuwazii mema hata kidogo. Lakini jambo moja tunapokuambia siku ya leo ni kwamba tujifunze kuachilia. Jifunze kuachilia, ndugu yangu. Naomba nikupe mfano mdogo mmoja tu ambao unasema kwamba ukitaka ufike salama unakokwenda usigeuke nyuma kuwarushia mawe mbwa wanaokubwekea. Naam, katika mfano huu mdogo inamaanisha kwamba mbwa wanaokubwekea ni watu ambao wanakuzongazonga, ni watu ambao wanakurudisha nyuma, wanakusema vibaya kwa namna moja au nyingine, au ni watu ambao wamesha kukufanyia vibaya katika maisha yako na mpaka moyo ukashtuka, ukashangaa na kunung'unika sana. Naomba tu nikwambie kwamba jifunze kuachilia. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Jifunze kuachilia, utapata amani ya moyo. Ukijifunza kuachilia, utakuwa salama katika maisha yako, kwa sababu ukibaki unashikilia na hatimaye hautakuwa salama hata kidogo. Mawazo yatakutesa moyo, yatakutesa nafsi yako, kwa sababu ya kuendelea kumfuatilia yule mtu ambaye amekuumiza, ya kuendelea kumfuatilia yule mtu ambaye alihakikisha kwamba haupati amani yako. Kwa ili uweze kuwa na amani, jifunze kuachilia, jifunze kusafisha moyo wako na uweze kuanza upya kama maji ambayo yanatiririka na kwenda kule mbali kabisa. Barikiwa.